بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. فيقول فضيلة الشيخ المزروعي حفظه الله تعالى: أحكام المقابر في الإسلام. Anasema mas'alatun ukhra aidan, mas'ala mengine vile vile, mas'alatu lahdi washaqi fi alqabri, mas'ala ya lahdi na shaqi katika kaburi. Al-lahdi wanasema mwanandani ambao unakuwa janibi alqabri, uko fi janibi alqabri, katika moja kuta kaburi chini kule inakuwa akichimbwa mwanandani ile inaitwa lahdi, akichimbwa mwanandani ile inafahamika kama ni al-lahdi. Washaqu, na wanasema maulama shaqu inakuwa fi wasati, yani ukitizama tu kaburi unaiona ambayo ipo kati na kati. Al-lahdu yuqalu lahadtu dhil qabri lahdan wa alhadtu lahu aidan, summiya lahdan li'annahu qad umila an wasat al-qabri ila janibi. Unasema al-lahdi kiluha, panasema lahadtu lilqabri, na pia unasema alhadtu lilqabri au alhadtu lahu aidan. Imeitwa lahda kwa kuwa inaondoshwa katikati ya kaburi kuwekwa pembezoni mwake, li'annahu qad umila an wasat alqabri ila janibi, kwa sababu imeondoshwa, imeelekezwa, imemili kutoka katika katikati ya kaburi kuja katika pembe yake. Washaqu almawdi'u almashquq fi al-ardhi, na shaq ni sehemu inayochimbwa katika ardhi ambayo inakuwa kati na kati. Wa ajma'a alulama ala anna ad-dafna fi al-lahdi au ash-shaqqi jaizan, wamekubaliana wanavyuoni kwamba kumzika maiti katika lahdi au shaqi ni vitu viwili vyenye kufaa. Wadhakara alwazir Ibn Hubaira rahimahullahu ta'ala al-ittifaq ala anna as-sunna al-lahd wa anna ash-shaqqa laysa bisunna. Ametaja pia alwazir Ibn Hubaira Allah mrehim makubaliano ya kwamba sunna ni al-lahdi, ile ambayo tulisema iko chini ya moja katika pembe ya ile kaburi, yani iko pembezoni mwa kaburi, ipo katika upande wa kaburi ambapo kibla cha kile kaburi. Na akasema anna shaqqa laysa bisunna, shaqa akasema sio sunna. Walihadha dhahaba jumhuru alfuqaha min alhanafiyya walmalikiyya والشافعية إلى أن السنة اللحد وأنه أفضل من الشق. Na kwa ajili hiyo amekaida jumhuri alfuqaha katika mahanafi na malikia na Shafi'i ya kwamba sunna ni al-lahdi na kwamba kilichokuwa bora hiyo lahdi kuliko hata shaq. وذهب الحنابلة والظاهرية إلى استحباب اللحد مطلقا. أما محنابلة na ظاهرية wamesema sunna ni اللحد moja kwa moja, ay sawaan kanat al-ardu sulba au rakhwa, sawa ile ardhi iwe ina ugumu au ina ulaini, kwa sababu muda mwingine inategemea na udongo ambao watu wanachimba kumuingiza ile maiti katika ile kaburi. Kuna baadhi ya maeneo unakuta shaqi ni inakubali zaidi kuliko al-lahdi. Wao wakasema fallahdu afdalu washaqqu jaiz, lahdi siku zote itakuwa ni bora na shaqu itakuwa ni chenye kufaa. Masala baada ya masala hayo, kwa hiyo masala kilichokuwa bora zaidi ni al-lahdi, na kwamba inajuzu ashaqi hasa inapokuwa kuna haja katika hilo. Masala hukmu ilqa'i al-mayyit fi al-bahri, hukmu ya kumtupa maiti baharini. Ittafaqa al-fuqaha min al-hanafiyya wal-malikiyya wash-shafi'iyya والحنابلة على أن من مات في البحر وكان يمكن أن يصل به إلى الساحل ويدفن فيه أنه يجب على من معه الانتظار. Wamekubaliana wanavyuoni wa fiqhi katika mahanafi na malikia na mashafi'i mahanabila ya kwamba maiti yoyote atakayekufa, mtu yoyote atakayekufa baharini na ikawa inawezekana yeye kufikishwa nchi kavu, wayudfana fihi, na kuzikwa, annahu yajibu ala man ma'ahu lintidhar, inawajibika kwa wale ambao wako naye yule maiti kusubiri hata yasilu ila sahili, mpaka wafike fukweni. Wayadullu ala hadha ma ruwiya an Anas ibn Malik, na yanajulishwa haya tuliyoyataja kile kilichosimuliwa kutoka kwa Anas ibn Malik, anna Aba Talha radhiyallahu anhu rakiba al-bahra famata falam yajidu lahu illa jaziratan ba'da 7 ayyam. Aba Talha alisafiri baharini akafa, hawakupata kwa ajili ya kumzika isipokuwa kisiwa walichokipata baada ya siku 7. Fadafanuhu fiha walam yataghayyar, basi wakamzika katika kisiwa hicho na wala Hakubadilika, yuko vile vile katika hali yake. Hadhihi almas'ala, haya ni mas'ala ya kwanza. Wa amma idha lam yumkinu alwusul ila as-sahil illa ba'da waqtin yataghayyaru fihi almayit, ama itakapokuwa haimkiniki kufika nchi kavu isipokuwa fukweni, isipokuwa baada ya wakati ambao ndani yake maiti ikabadilika, wa yahsulu ad-dararu bihi, na pakapatikana madhara kwa jambo hilo, wadhalika libu'tihim ani sahil, na hilo kwa kule kuwa mbali kwao na nchi kavu katika ile fukwe, au likhawfi aduwin au sab'in, au kwa kuogopea adui au wanyama wakali, au nahwi dhalika, au mfano hayo. Fa inna alfuqaha ittafaqu ala annahu yajibu an yulqa fi albahri ba'da ma yughassal wa yukaffan wa yusalla alayhi. Hapa wanavyuoni wameafikiana kwamba itawajibika maiti huyu kutupwa baharini baada ya kuoshwa na kukafiniwa na kusaliwa. Mas'alatun ukhra, mas'ala mengine, hukmu dafni fi tabut, hukumu ya kuzika katika masanduku. Yani tabut huwa as-sanduqu alladhi yudha'u fihi almayyit, kama leo tunavyoona katika baadhi ya maeneo yanauzwa makaburi ambayo makafiri wanazikana ndani yake. At-tabut ni sanduku ambalo anawekwa ndani yake maiti. Wayusamma aidan tabuh fi lughati al-arab, wajaa dhikruhu fi al-Qur'ani bimaana as-sanduq, na hii imekuja tabut kutajwa kwake katika Qur'an kwa maana ya sanduq. Allah anasema anikdhifihi fi tabut faqdhifihi fil yam falyulqihi. Qala ta'ala inna ayata mulkihi an ya'tiyakum at-tabut. Ilikuwa ni kadhia ya Nabii Musa, mamake alipoambiwa amuingize katika tabut kisha mtupe katika bahari. Kadhalika katika kadhia ya kisa kile cha mmoja katika wafalme wa Bani Israil na mtume wake kwamba Allah amemwambia moja ya alama yake ni kuja na tabut. Fayusamma kullu ma yahtawi ala shay tabut, kwa hiyo huitwa kile chenye kukusanya kitu ndani yake inaitwa tabut. Fatabutu sunduqun min hajar au khashab tudau fihi aljutha, kwa hiyo tabut ni sanduku lililotengezwa kwa mawe au lililotengezwa kwa mbao, panawekwa ndani yake nini? Aljutha, kiwiliwili cha mwanadamu, mzoga. Wa hadha min adati almisriyina alqudama, na hii ni katika desturi ya Wamisri wa zamani, kama jaa fi baadhi alkutub yadhauna alayhi suwar warusum ala hadha at-tabut, wanaweka juu yake sura yani picha na mabaki au athari, kuna vitu wanaviweka juu yake kama ni michoro au athari ya yule maiti ambaye wanamuingiza katika ile at-tabut. Anasema fama huwa hukmu dafni fi tabut, ni ipi sasa hukumu ya watu kuzika katika tabut? Kwa sababu haya mambo leo tunaona
Watu wanatoka Waislamu katika miji yetu wanakwenda katika miji mingine ya kikafiri, alafu wanakuta desturi za watu hao kuzika katika sura hiyo. Wao wanazikana pia katika hayo masanduku. Waislamu wanazikana katika masanduku.
Ipi hukumu yake jambo hili? Ittafaqa alfuqaha ala karahati at-tabut lirrajul min ghairi hajatan min alhanafiyya walmalikiyya washafi'iyya, wamewafikiana mafuqaha ala karahati at-tabut, kuchukizwa tabut kwa mwanamme pasi na haja yoyote katika mahanafi na malikia na shafi'iyya walhanabila. Wastadallu bilijma', naqala an-Nawawi al-ijma', na wakatolea dalili katika hilo kwa ijma' ambayo al-Imam an-Nawawi amenakili ijma'. Qala, akasema la a'lamu fihi khilafan, yani mimi sitambui ndani yake kuna khilafu yoyote, yani la khilafa fihi baina almuslimina kaffa ala annahu yukrah wa yuhramu ad-dafnu fi at-tabuti, kwamba hakuna tofauti baina ya Waislamu ya kwamba panachukizwa, wa yuhramu au yuharamu, na panaharamishwa ad-dafnu fi at-tabut, kuzikwa katika sanduku. Qala an-Nawawi karahatu at-tabuti madhhabuna wa madhhabu al-ulama'i kaffa wa adhunnuhu ijma'a. Karaha ya tabuti katika madhhabi yetu na madhhabi ya maulama wote, na nadhani kwamba hiyo ni ijma', maana ni haram, maana ni haram. Wakadhalika lam yunqal an an-nabi sallallahu alayhi wasallam wala an ahadin min as-sahaba ad-dafn fi at-tabuti, na vile vile hapajanakiliwa kutoka kwa mtume wala kwa yoyote katika masahaba kuzika katika sanduku. Walihadha sarraha ba'd al-fuqaha biannahu bid'atun kama fi al-Mughni ibn Qudama. Kwa ajili hiyo ndio maana wakaeka wazi baadhi ya wanavyuoni kwamba hiyo ni bid'a, ni bid'a kama alivyoweka Wazi hayo alivyotaja Ibn Qudama wa Mughni al-Muhtaji lisharbini, wa hakadha fi Kashaf al-Qana' wa fi ghairiha min al-kutub, na mengineyo katika vitabu. Kwa hiyo haya si mambo ya Uislamu, haya si mambo ya Uislamu. Muislamu anatakikana aende katika misingi sahihi ya dini yake. Muislamu inatakikana aende katika misingi sahihi ya dini yake, na hayo ni makosa ambayo yanafanywa na baadhi ya watu leo tunaona. Kwa hiyo inatakikana kuepukwa ada hizi ambazo zimeenea kwa baadhi ya watu, na haya ni katika mambo ya ibada. Inatakikana tumfate Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na tujue mwongozo wake. Wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kadhalika ma kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyar, kuwa na khiyari. Kwa hiyo pale panapokuwa na dharura kesi nyingine, lakini mtu anawajibika kumtii Allah kadri anavyoweza. Nasallallahu as-salamata wal afia, naomba Allah arehemu maiti wa Kiislamu, atusamehe dhambi zetu sisi na wao, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.